Utakulisha basi nda mwenyewe wakakabidhi. Sayyidina Ibrahim alayhi salam yamwacha mke wake ndani ya mji wa Makka. Kisa maarufu, hakuna maji. Sayyidina Ismail kiu kilipompata akaanza kulia, na katika kilio chake ikawa yuwakilizisha mguu kwenye ardhi, ikawa ni sababu ya kuteremka maji. Kisa maarufu, wengi tulifahamu. Nani hivi sasa yuwataka kuketi maisha Sayyidina Ibrahim? Hakuna. Tunataka kuketi kwenye ma AC, Netflix, ukiafungua friji hivi jaa tele vyakula, utakofanya kazi za ofisini, utakaostarehe. Twamjua Sayyidina Isa, Jesus. Wallahi, lao kuna mtu yoyote sahihi yuambiwa aishi maisha ambayo kwamba aliyaishi huyo huyo Sayyidina Isa alayhi salam, hakuna hata mmoja atakubali maisha ya kuishi huna nyumba, huna mke, upo upo wazunguka na punda, punda mwenyewe wa kuomba umfanya kukabidhiwa na wale wafuasi wako. Hakuna atakayekubali kuishi maisha hayo. Lakini nataka tuulizane swali, watukufu wa Islamu, kati ya haya maisha ya hawa manabii na maisha ambayo kwamba twayataka sisi, kwa akili ya Muislamu mwenye imani, ni nani successful? Huyu Sayyiduna Isa ambaye kwamba hana hata pakulala, lala kwenye majabali na kwenye maboti, na sisi ambao kwamba tunataka kuishi kwenye AC, bank account ukiangalia hivi hata ile zero huoni mwisho kwa wapi. Nani ndo successful kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Al-Qur'anul Karim inavyotueleza success, haituambii kwamba success na good life ni mtu kupigwa na feni, kuteremzisha juisi akiangalia movie kwenye Netflix, kando yake ikiwa nketi huyo wife wanketi wenyewe wabaridisha. Qur'an haituambii kwamba hii ni good life. Qur'an inatuambia good life ni mtu kuwa na imani na Mola wake. Pitia utakayopitia, teseka utakavyoteseka, ishi kwa raha utakavyoishi na raha, almuradi ndani ya moyo wako kuna japokuwa ukamba, uzi wa imani ndani ya moyo wako, hiyo ndo success. Kwa hivyo Sayyiduna Khabbab na kina Sayyiduna Bilal wakafikia mahali adhabu zilipozidi, ikawamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona hawa jamaa tufanya hivi ya Rasulullah, na sisi tuko katika haki? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiteremsishe adhabu wa jamaa wote wakalambati mbaya sana, sisi ndo tukala raha? Kama vile ambavyo kwamba wingi katika Waislamu twapitia mitihani, kisha twaangalia wale ambao kwamba pengine ni sababu kubwa ya sisi kuteseka, kisha hata twajiuliza, yawaje jamaa watanua katika maisha na sisi twateseka. Yule jamaa hajui hata kuswali yule, angalia maisha anayoishi, yuaishi maisha mazuri, yuendesha magari, wanawake wamkimbilia, manake hao wanawake mfitna. Zuyina linnasi hubbu shahawati, kwamba wanawake na wanaume imekuwa ni mushkil wanawake kwa wao. Kwa hivyo mtu kukimbiliwa na wanawake, kuendesha magari, kuwa na mabiashara, alafu wajiangalia wewe Muislamu ambaye kwamba waswali Ustadh Abdul, tahajjud na wewe tarawih hapa, fadhulun min Allah, hiyo neema. Afu kuna yule ambaye kwamba yuko huko katika starehe tu ya clubbing nini, ukaangalia yale maisha yake, ukaangalia na maisha yako wewe Muislamu ambaye kwamba umfuturu na maji na tende tu, tende zenyewe za msikitini. Ukaangalia maisha yako ukajiuliza maswali, hivi huu Uislamu ndo hivi?
Mbona sisi tuko hivi, wale wako hivyo? Ni maswali tunajiuliza, kweli uongo? Hatujaanza sisi kujiuliza hayo maswali ya kwamba kwa nini sisi Waislamu ambao kwamba twasema la ilaha illa Allah twasota, wale ambao kwamba si Waislamu wakorofi wakubwa tunaowajua, ambao kwamba hatutii mtu peponi, hatumtii mtu motoni, lakini kwa akili yako asema yule yule motoni yule, kwa akili tu ya Kiislamu mambo anayoyafanya na pepo ya Mwenyezi Mungu mashrik magharibi. Ikawa wajiangalia wewe na yule, muona maisha yenu yako tofauti. Kufikia mahali sisi Waislamu ikawa tutamani maisha ya wale kwa msoto tunaopitia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nataka nisisitize, tuwe na mazoea ya kusoma Qur'an. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wallahi nawapia kwa Mwenyezi Mungu, ukiwa na mazoea ya kusoma Qur'an ukaona zile message ambazo kwamba ziko ndani ya aya za Mwenyezi Mungu, aya zinapoteremka na ile message iliyokuwa ndani, wallahi maisha ya dunia hatakucheza kabisa, utoshtuka wewe na maisha. Sijui ma BMW, sijui nini, utaridhika na bajongo yako na baiskeli yako na wilbaro yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotuambia katika Suratul Ankabut, na nataka tuangalie, tusikilize kwa makini. Sura yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuanza baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim akituambia Alif Lam Mim. Hakuna mwanachuoni yoyote wa tafsiri, hata masahaba ambao kwamba walijua tafsiri ya Alif Lam Mim. Na wakati tukisoma, shahidi ndugu yangu hapo Ustadh Abdul akiwa darasa la mbele nikiwa darasa la nyuma, tulikuwa tukisoma tafsiri al-Qur'an pamoja. Ikifika Alif Lam Mim, mwalimu akitutafsiria Allahu a'lamu bimuradihi bihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yuwajua mapendeleo hii Alif Lam Mim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na sura kama hii akitueleza hiyo mitihani ile migumu, lakini si mitihani mizuri, akituambia Alif Lam Mim, kana kwamba Mwenyezi Mungu yuatuambia vile vile ambavyo kwamba mwapitia mitihani nyinyi na hamjui kwa nini mwapitia mitihani, na wale wengine wako katika starehe, ni kama vile vile ambavyo kwamba haitowahi kuja kutokea mtu kujua maana ya Alif Lam Mim. Wewe kama mu'min utakula msoto na hutowahi kuja kujua sababu, na kwa akili finyu ya kiubinadamu ukaelewa ya kwamba mateso anaofanya, fadhali mimi ninge Illuminati, ndo fikira zetu. Toe mtu watu wawili watatu kafara si hasara, jua madha mwenyewe ashaishi nini, kwa hivyo akienda Simba ili upate kuishi ile good life. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuendelea mbele ya aya akituambia ahasiba nnas, hivi wanadhania watu ayutraku, kwamba wataachwa tu hivi hivi an yaqulu amanna, kwa kuwa wamesema sisi tumeamini, sisi Waislamu. Basi kwa kuwa mtu ashasema amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, basi tosha. Mtu udhania kwamba hapa nilipofika sifai tena kwa mitihani, mishaingia katika ile team A, team Allah, yani siko katika team I, team ya Ibilisi. Kwa hivyo mitihani na mimi mbali mbali. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna, je, watu wadhania kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaacha tu hivi hivi kwa kuwa wanasema sisi tumeamini? Wa hum la yuftanun. Swali hilo Mwenyezi Mungu ameanza nalo, na kwamba wao hawatopitishwa katika mitihani. Darsa iliyopita tulieleza maana ya fatana, tukaeleza ya kwamba ni kitu kupitishwa katika moto mkali, tukatoa mfano wa dhahabu. Dhahabu kuwa dhahabu hupitishwa katika moto mkali ili kutolewa zile impurities zake, ndio ikawa dhahabu safi.
Na ipitishi kwa moto wa kibiriti wala wa matakataka, moto wa kisawasawa ndo ikawa nini? Ikawa dhahabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuambia wewe kwa kuwa waitwa Umar, waitwa Abdussalam, waitwa Saleh, umehifadhi Qur'ani au wajua hata hiyo kul huwallahu tu katika Qur'ani iwe ni sababu ya kwamba wewe hutopitishiwa mitihani. Mwenyezi Mungu asema usidhanie hivyo. Na hiyo mitihani ambayo kwamba waipitia haujaanza wewe. Mwenyezi Mungu yuendelea kutuambia walaqad fatanna alladhina min qablihim, na hakika tumewapa mitihani wale ambao kwamba walikuwa kabla yao wao. Kwa hivyo wewe ukipitia mitihani, pitia mitihani utakayopitia, lakini huwezi pitia mitihani kama waliopitia kina Alu Yasir. Huwezi pitia mitihani waliopitia kina Sayyiduna Bilal. Huwezi pitia mitihani waliopitia kina Khabbab. Huwezi pitia mitihani aliyopitia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Pitia mitihani utakayopitia. Njaa, wewe hujalala njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala njaa na jamaa zake. Katika sira, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya hii imani na huu Uislamu alifungiwa katika shamba na jamaa zake miaka takriban 3 kama sijakosea. Njaa pale ndani, hakuna chakula kinachowajilia wala hakuna kinachotoka. Hakuna wanawake wanaoolewa wala kuna wanaume wanaooa. Tuseme pengine utaozeshwa wanawake nje, kisha wataonea huruma familia yao waliokuwa ndani ya shamba, angalau wawapitishie viholoso viholoso. Hakuna mwanamke wa kuolewa, hakuna mwanamume wa kuoa. Kufikia mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake ikawa wanakula waraqatu shajar, majani ya miti. Na njaa uliopitia, ushakula majani ya miti, na majani ya miti kila mgoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ankula majani ya miti, hii ni miti, si mgoka eh? Akasema Mtume ankula majani, si majani haya eh? Kwa hivyo pitia mitihani utakayopitia, lala njaa utakayolala, lakini huwezi fikia hadi aliyopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yatuambia kwamba hii ni mitihani ambayo kwamba twapitia. Tuzungumzia kuhusu sisi ambao kwamba twahisi tuko katika mitihani. Hatuzungumzii masahaba, tujizungumzia sisi ambao kwamba twala ngumu katika maisha. Maisha yamekuwa magumu, twahisi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusahau. Mwenyezi Mungu yatuambia kwamba walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwamba hiyo mitihani na dhiki tumeanza kuwapa watu waliokuwa kabla yao wao, lengo likiwa nini? Fala ya'lamanna Allah, ili apate kututambulishia Mwenyezi Mungu, yeye Allah yuwajua tayari. Alladhina sadaqu, wale ambao kwamba wana imani za kikweli kweli. Wala ya'lamanna alkadhibin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutujulisha. Tukitafsiri kwamba Mwenyezi Mungu apate kujua, tukosea. Mwenyezi Mungu ni alim, yuwajua kitambo kwamba muumini ankuja msikitini kufungua mwadhini kwa sababu amfunga kweli, na huyu jamaa hajafunga huyu, ampiga makopo ya maji huko nyumbani, ankuja msikitini kwa sababu kwa sambusa na kaimati. Mungu yajua. Alladhina sadaqu, wenye imani ya kikweli kweli Mungu yawajua. Wala ya'lamanna alkadhibin, na Mungu hivyo hivyo yawajua wale waongo, lakini yuwatutambulishia sisi waumini wa kisawasawa kina nani, waumini wa uongo kina nani, na tutatoa na mifano. Nyakati za nyuma maisha yalianza kuwa magumu sana. Hizi miaka za nyuma, miaka 5-6 iliyopita, tumewaona Waislamu wangapi waliobadilisha dini? Wangapi? Na mimi si muoga wa kuzungumza. Tumewaona wangapi wakienda kwa mapasta, sijui Pasta Ezekiel, sijui Pasta nani, tumewaona wangapi? Wanawake na mabuibui yao.
Na ninja zao kwa fesi ya Uislamu wameenda kueleza shida zao kwa asiyekuwa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tu Mungu anampa mtihani ya maradhi, basi njaa kula wala Mungu tu anampatia maradhi ambayo kwamba hayana dawa. Mbio pasta mimi twawaona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapatia waumini mitihani kutujulisha sisi huyu muumini wa kweli, huyu muumini wa uongo. Tumewaona wangapi ambao kwamba wamebadilisha dini kwa sababu ya wanawake. Mungu ankupa mtihani, akupa mwanamke wa kisawa sawa, afu yakwambia unioi upate kitu mpaka uache wewe Uislamu, njoo hivi kwa kuvaa suti. Ukifanya hivyo mimi na wewe chonjo. Jamaa akaacha dini kwa sababu ya mwanamke. Wangapi? Wangapi wamefikia hadhi hatuwaoni misikitini kwa sababu wame lose hope na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake ndo kaida ya mwanadamu. Mwanadamu hudhania ya kwamba kwa kuwa mimi naifanyia dini kitu, lazima na dini nayo inifanyie mimi kitu. Takupa mfano. Uweza kupata mwanafunzi yakwambia mimi nilikuwa si swali, lakini nilipofika bado miezi mitatu KCPE au KCSE kaswali kweli kweli, mamangu akatoa masadaka, kaamka usiku nikasoma Qur'an, lakini ninapata 140 au ninapata A for embe. Sasa hizo swala, hizo sadaka ilikuwa ni za nini basi? Yeye alitegemea kwa kuwa yuwasali yuwaifanyia dini kitu, nayo dini na jukumu la kumfanyia yeye kitu. Kana kwamba yuandikia na mkataba na Mwenyezi Mungu, ya Allah, sio naona na swali, kuna maskini hapo nje ninampadala, sio ninatoa, ya Allah. Haya basi, semester ishaisha hiyo, nina pepa, nitaka hiyo good marks. Kisha Mwenyezi Mungu akupa ile bad marks. Wataka A for apple, Mwenyezi Mungu akupa A hiyo hiyo, lakini for Ebola. Ikawa mtu yajiuliza, ya nini nilikuwa nswali basi, kama nilikuwa nitafeli, nisingeswali. Kwa hiyo kuna wale ambao kwamba wamekimbia misikiti kwa ajili ya kuvunjika moyo, na mimi nafanya ibada lakini sipati kwamba nikaswali nini, nswali nini, nswali nini, wakati kenda nyumbani hakuna hata uongo simu, nswali nini bro? Tumewaona wako, tuko radhi ya keti yakwambia sioni faida ya kuswali. Ikawa yafikia mahali twatamani maisha ya wale wale ambao kwamba wanamkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yakwambia ya nini nswali? Asa mimi naiswali na ule fulani yule maclubbing nini, yule maisha mazuri, afadhali mfuate mkondo wake. Na wallahi sehemu yoyote ambaye kwamba Ibilisi ana mkono huwa mpatano, na Mwenyezi Mungu huitikia amin sehemu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akupa mtihani ya kuangalia una imani kweli ama hauna. Ikawa sisi twadhania ya kwamba yale maisha ya wanawake, starehe, clubbing, rishwa, masala ya riba, kulewa, tukadhania yale ndo maisha mazuri. Twasahau kwamba na ule nini ni mtihani wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio afadhali wewe Muislamu ukubali huu mtihani wa dhiki kuliko Mungu akupe mtihani ule, kwa sababu mwisho wa mtihani huu ni kheri na mwisho wa mtihani ule ni shari. La khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar, hapana kheri juu ya mtu kuwa katika ladha ambayo kwamba baada yake moto. Kwa hiyo sisi Waislamu twapitia mitihani yafikia mahali twatamani kuishi maisha ya wale ambao kwamba wanamkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele ya aya Mwenyezi Mungu yuwazungumzia hao hao wanaofanya mabaya, wale wale ambao kwamba sisi twatamani kuwa kama wao. Watu watamani kuwa na maisha ya kiusanii, Maisha ya kuketi na wanawake, kula unachotaka, kwenda nchi yoyote unayotaka, maisha maovu. Sisi tukadhania maisha ya kheri. Mwenyezi Mungu yuwazungumza na hao ambao kwamba sisi tutamani kuwa kama wao. Mwenyezi Mungu yutuambia, am hasiba alladhina ya'maluna sayiat, hivi wanadhania wale ambao kwamba wanafanya madhambi na kufanya mambo mabaya. Mwanzo wa aya Mwenyezi Mungu yutuambia ahasiba alladhina, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna. Mungu azungumza na wale waliosema wameamini. Mbele ya aya Mwenyezi Mungu yutuambia am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'at, hivi wanadhania wale ambao kwamba wanafanya mambo mabaya, wakifanya mambo ya madhambi kwenye vichwa vyao wakidhania ya kwamba sisi tushaupunch, na lugha ya siku hizi. Watu wakasahau akhera kabisa, kwamba haya ninayoyafanya mimi kuna hisabu, Mungu atanihesabu. Kwa hivyo am hasiba alladhina ya'maluna sayiat, hivi wanadhania hawa wanaofanya mambo ya madhambi madhambi, an yasbiquna, kwamba wametushinda, kwamba wao wajanja. Tatoa kwa mfano tupate kuelewa kwa haraka. Wengi wetu hapa ni wapenzi wa filamu, hasa hasa filamu za ngumi ngumi hizi. Itafikia mahali utaona kuna jambazi wafukuzwa na polisi, akawa ana gari ya kisawasawa yaendesha na mkono mmoja. Sisi gari zetu mpaka uchoke mikono, yakifanya hivi yaenda, kirudisha hivi yaenda. Ikawa yuaiendesha ile gari yake mbio, kila akiangalia katika ile rear view mirror yuona yuwazidi kuwaacha wale polisi nyuma, twaona sio? Kisha imefikia mahali hawaoni kabisa wale polisi wanaomfukuza. Kwenye kichwa chake yeye udhania nini? Shasevu, hawanishiki hawa jamaa. Namna hiyo hiyo Mwenyezi Mungu yuwaleta mfano hapa, am hasiba alladhina ya'maluna sayiat, hivi hawa wanaofanya mambo madhambi aliokuwa ndani ya gari yule jambazi yuwadhania ayasbikuna, kwamba ametushinda, yeye ni mjanja. Mbele ya aya Mwenyezi Mungu atuambia saa ma yahkumun, ni uovu ulioje wa hukumu wanayohukumu hawa. Kana kwamba Mwenyezi Mungu yuendelea kutupigia mfano, jamaa yuenda mbio akijua kwamba nishawapita hawa, yuatahamaki amfika bridge, na pale bridge alipofika barabara one way, mbele kuna patroli ya mapolisi wa msubiri, wa kushika bunduki anashika bunduki, wa kushika kombora sijui bazuka sijui tuhitaji anashika bazuka, na wale wa huku waja. Alikidhania ya kwamba ashashinda yeye. Saa ma yahkumuni, watu wasahau kwamba kuna kiyama, na kiyama ndio hiyo patrol ya hao polisi hapo mbele. Ishi utakavyoishi, kula raha utakavyokula raha, lakini kuna hisabu, na kwa Mwenyezi Mungu hakuruki kitu, kila kitu Mwenyezi Mungu atakihesabu. Kwa hivyo yale maisha ambayo kwamba hawa jamaa waishi, tukiwaangalia Instagram na ma Facebook, tukitamani tukionyeshana, kuna watu waishi na kuna sisi twajaribu kuishi. Kuna watu waishi bana, cheki cheki bedroom yake, nyumba yetu ile ya familia ndio bedroom yake, jamaa ana bonge moja la cheki mke wake, cheki magari, ana gari limeandikwa Monday, ana gari limeandikwa Tuesday, ana gari plate number Wednesday, Thursday, Friday. Alafu mimi hata baisikeli sina. Ikawa watamani kuishi maisha ya wale, wasahau ya kwamba yale wanaoishi hawa jamaa kuna hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakwenda hesabiwa na mwisho wake si mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatutaka sisi ambao kwamba ni waumini wenye itikadi ya Uislamu, tunaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaoishi kwa kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu yuwataka tuwe na imani ya mitihani tunayoipitia miovu, lakini si mitihani ya raha.
Usishike manoti ya pesa ukasema ni mtihani nitaingia peponi. Tuzungumza mitihani hii ya huku ya kupewa maradhi, mitihani ya kufiliwa, mitihani ya kuachwa. Hata kuachwa ni mtihani, watu hujinyonga. Kuna watu hujinyonga, kuna watu maisha yao husambaratika kwa sababu ya mapenzi tu. Mapenzi ni mtihani. Kuna watu walikuwa na mwili akaachwa, akawa utasema ni kibofu kintobolewa. Kimuuliza nini, akwambia hata sijui, mimi siwezi sumbuliwa na mapenzi. Usumbuliwe na mapenzi, mbona wakonda? Kwa hiyo hata mapenzi ni mtihani. Tuzungumza hiyo mitihani. Mwenyezi Mungu yuendelea katika Al-Qur'anul Karim akituambia, man kana yarju liqa Allah, yoyote ambaye kwamba yuwapitia mitihani ya dhiki, amefutwa kazi, watoto wagonjwa ndani ya nyumba, mke ashakimbia, maisha kwa magumu, ndani ya nyumba hakuna chakula, landlord ashatuma message mpaka yuaje yuabisha siku hizi. Lakini mitihani anayoipitia akawa ana imani ya kwamba mimi nitakwenda kukutana na Mola wangu mimi, na hii mitihani ninayopitia Mungu yuwaona ninachokipitia, na Mungu insha Allah atakwenda kunilipa kheri, kwa sababu katika Qur'ani ashatwambia fasta'inu bisabri was-sala, na mbele Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha ma'as sabirin. Kwa hivyo mimi ambaye kwamba nina subra katika mitihani na nikawa natarajia kukutana na Mola wangu, man kana yarju liqa Allah, yoyote ambaye kwamba atapitia mitihani akiwa ana mategemeo ya kwenda kukutana na Mola wake, fa inna ajala Allahi la'at, asikate tamaa na akachoka na mitihani, yatakaniwa ajue kwamba ajala Allahi la'at, ule muda wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba ameuweka wa yeye kukutana na yeye, la'at, waja na uko karibu. Kadri siku zinavyopita na mitihani inavyozidi, nataka Muislamu useme alhamdulillah, ajalullahi la'at, wakati wangu mimi na kukutana na Mwenyezi Mungu nikayaone haya ninayopitia sasa waja, na mimi nina imani Mwenyezi Mungu atanilipa. Kisha angalia maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyatumia mbele, wa huwa samiu, na Mwenyezi Mungu mwenye kusikia. Wingi tuwapitia mitihani tukijiuliza, sasa yale madua yote ninayoyaomba msikitini ya nini? Mwenyezi Mungu anisikizi mimi bana, basi nina masala ya sala sala. Wa huwa samiu, Mwenyezi Mungu yusikia dua unazoziomba, si eti hasikii. Mwenyezi Mungu ana sababu ya kukupa mitihani, yatakaniwa useme alhamdulillah. Wajuaje pengine Mwenyezi Mungu akikupa senti wewe sahihi hautatuka kuona msikitini? Wajuaje? Na tumeyaona haya. Na wallahi hata sisi tunaosikiza darasa kuanzia anayezungumza mpaka anaosikia, leo mtu kama sahi pa milioni kama 10 hivi, hatutokuwa kwenye darasa la kesho kabisa. Kwa hivyo huenda ile mitihani ya umaskini Mungu anaokupa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwataka uwe katika ibada. Huwajtabakum, Mungu ana tabia ya kuchagua watu. Katika sura Maryam Mwenyezi Mungu akizungumza zile wadhkur katika wale mitume, wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Ismail, wadhkur fil kitabi Idris, mpaka akashuka katika aya ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam. Ukienda mbele ya aya Mwenyezi Mungu yasema wa mimman hadaina wajtabaina, kwamba Mungu ana tabia ya kuchagua watu kuweka sehemu. Kwa hivyo huenda ile mitihani tunayopitia sisi, Mwenyezi Mungu ametuchagua kutupa hiyo mitihani kwa ajili yataka sisi tuingie katika pepo, na iwajua imani zetu ndogo. Lau tutapatiwa hayo maisha tunaotaka kuishi misikitini hatutaonekana. Kwa hivyo wa huwa samiu, Mungu ni mwenye kusikia dua zote tunazo, yoyote. Waomba Kiarabu Mungu yuwasikia, Kigiriama Mungu husikia, Kijaluo Mungu yuwasikia, mpaka Kichina Mungu yuwasikia. Lugha yoyote unayomuomba Mwenyezi Mungu yatakaniwa kama Muislamu ujue Mwenyezi Mungu afanya nini, yuwasikia. Al-Alimu, kisha ni mwenye kujua. Tukajiuliza, Mungu anioni, Mungu anitupa, Mungu hivi haoni mimi nalala njaa?
Mungu hajui. Mungu yuwajua kwamba unalala njaa, lakini kuna sababu ya wewe kulala njaa. Wajuaje pengine ile riziki au yule kuku ambaye kwamba wamtaka wewe ule, wajuaje pengine angekuwa ni sababu ya mauti yako? Kula kuku, uangalia TV, unauma vibaya ule mfupa, kuku wenyewe siku hizi ni hawa, uelewi kuku yupi hujui mfupa ni upi. Wewe ukipeleka umpeleka, ukiuma hivi mfupa umpita kwenye mshipa mwingine ukafa. Siri tungekula sima yako na sukuma shaka. Yule kuku unayemtamani angekuwa ni sababu ya mauti yako. Wa asa an takrahu shay'an huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mwenyezi Mungu yatuambia huenda wakati mwingine mkachukia kitu na kumbe ni kheri kwenu nyinyi, na huenda kuna wakati mkapenda kitu nyinyi na ikawa kumbe kile kitu ni shari kwenu nyinyi. Kama yule mfalme ambaye kwamba alikuwa yuko katika jiko yasaidia wale wafanyakazi wake kupika pika nini, katika hali ya kukatakata hajazoea, akajikata kidole, kidole chote kikatoka, kabaki kipande tu. Likamkera lile jambo sana. Mfalme mzima sasa na vidole 9, takuwaje? Kala muudhi. Siku moja akiwa na askari zake wanawinda, tabia za wafalme, kwa msituni wawinda wanyama, kukatokea kigurupu cha majambazi, wakawavamia wale maaskari, wakawaua, wakambakisha mfalme na mwandani wake. Sasa ikawa wanamuangalia yule mfalme viungo vyake, kumwangalia masikio, wakamwangalia mdomo, wakashuka mpaka wakafika kwenye mikono. Wakiona kwenye mkono waona kuna kidole kimoja hakuna, wakasema huyu hatufai huyu. Kumbe wale majambazi wana tabia za kuchukua wafalme ambao kwamba wako kisawasawa, kisha wakienda wakiwatoa kafara katika miungu yao. Kwa hivyo yeye katika kidole akaudhika, ikawa ni sababu ya yeye kusevu na kusurvive kutoka mwana kwa nini? Kutolewa kafara. Kwa hivyo kuna sababu wewe ya kupitia mtihani kwa waichukia, lakini kumbe Mwenyezi Mungu kaiwa kuandaa na jambo mbele. Kwa hivyo yote ambaye kwamba yuwapitia mitihani na yuwatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna ajalallahi laat. Tutamalizia na aya moja, tutakomea hapo kwa dhiki ya wakati insha Allah. Natiania na himma, Jumamosi ijayo tukija tutamaliza hivyo vipande vilivyobakia. Sitaki kuwachosha. Mwenyezi Mungu mbele ya aya yatuambia wa man jahada, na yoyote mwenye kufanya juhudi katika ibada, yoyote mwenye kusali, fa innama, basi hakika si jambo lingine, yujahidu linafsi, yuwaifanyia juhudi nafsi yake. Muislamu kuwa utakavyokuwa. Na haya maneno ni muhimu tuyajue. Swala unazoziswali humfanyii fedha Mwenyezi Mungu. Sadaka utakaotoa sadaka humfanyii fedha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana haja kamwe. Hata tukakusanyika sote tusiswali, hilo halimdhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Khabbab kulazwa kwenye makaa, mgongo wake kuchomeka, ile haimfanyii Mwenyezi Mungu chochote. Fa inna ma yujahidu li nafsi, ile juhudi ya kuvumilia na kuketi katika ule moto alikuwa akiifanyia nafsi yake mwenyewe. Kivipi? Kwa sababu yale ambayo kwamba ameikubali nafsi yake kupitia itakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika janna. Na Mwenyezi Mungu yatuambia tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, yote ambaye kwamba atakuwa na iman na atakuwa na takwa Allah, yeye ndo ambaye kwamba atairithi janna. Kwa hivyo sala unazoziswali, siseme naswali Mwenyezi Mungu endelea kunipa mitihani. Nani ankwambie kwa kuwa waswali lazima Mungu akupe maisha mazuri? Imekuwa wewe na Mwenyezi Mungu mwadaiana. Muulize Ustadh Abdul, wallahi unasikia adhana ya leo mapito kali kweli kweli, adhana nzuri. Mimi huyo mimi ndo ninaadhini, lakini muadhin wa Masjid Jamia Hata chai si ya kunywa. Nani ankwambia kwa kuwa waadhini Masjid Jamia lazima ule vizuri, lazima uishi katika nyumba mzuri, lazima uje na gari msikitini? Kwa hivyo juhudi tunazozifanya katika uhai wa dunia na maisha tunayoyaishi na mateso tunayopitia na subra tutakayokuwa nayo, fa inna ma yujahidu li nafsi, Mwenyezi Mungu yatuambia yote mwenye kufanya hiyo juhudi yuwaifanyia nafsi yake yeye mwenyewe. Inna Allaha la ghaniyun 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ni mkwasi kutokamana na sisi viumbe. Mungu hahitaji chochote kwetu sisi. Hata tukaamua sote hatufungi hii Ramadhani, tukafanya inadi tutatembea huko nje tukiangalia jua na machupa ya juisi, kama kumwonyesha Mungu siwaona kwenye juisi. Halimuudhi Mungu na lolote, wala halimkeri wala halimpunguzi kitu. Lakini sisi ambao kwamba tutajifanya vichwa vibovu tukayafanya hayo, wajia yaumaidhin bijahannam. Tusisahau hiyo siku kwamba ule ujabari wako na ukitwa kibovu wako uliokuwa nao, siku ya kiyama utaambiwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, utakwenda kutiwa katika moto. Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Mwenyezi Mungu hahitaji mambo kwetu sisi. Hata tukiamua kukusanyika kama tulivyotangulia kusema, tusimfanyie Mungu lolote. Tukaamua leo huu msikiti tuugeuze bao wote, wanawake hapa ndani, watu wazini, Mungu atatuangalia tu. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa ni Ar-Rahman, yuwaweza hata asiteremsha adhabu. Kama namna kuna watu sasa wamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja na mambo ya ajabu ajabu, sio LGBTQ wakiyalazimisha, kisha tuwaona hao hao ndio waishi maisha mazuri. Takupa mfano, wallahi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu na sikutumi. Sio mtu akasema ule ustadhi atuma watu. Situmi mtu. Wewe si kidume sasa, waishi maisha magumu, wewe jigeuze makhnata sasa sasa, kawe mke wa mtu afu angalie maisha yako atakapobadilika. Wataka iPhone 14 Ingia katika maasi utaipata. Ndo kawe gay, ndo kawe mke, jigeuze mwanamume kuwa mke sasa hivi. Wallahi kutatokea watu hutojua wanatoka wapi, watakuja kukusupport, watakuja kukusupport jambo lako. Tunaona katika mitandao, atakuja mtu sasa hivi atakwambia wewe hufai kuishi huku bana, watakuua kwa kuwa wewe gay. Ama wewe ni wafanya sihaki, lesbian, mwanamke kwa mwanamke, sio? Cha kupeleke Nyali, watoka sasa hivi Mikindani huku waenda ishi Nyali, kwa sababu tu ya kujiingiza katika maasi. Lakini usisahau aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia, am hasibal ladhina ya'maluna sayiat an yasbiquna. Hivi wanadhania wale ambao kwamba wanafanya mambo mabaya mabaya kwamba wametushinda, wana akili kwamba sahihi walala kwenye AC. Hata motoni kuna AC ya kusubiri, lakini ubaya wa hiyo AC hutokosa ubongo, hailainishi mwili wala matunda. Sijui una bakuli lako la maapple pale, sisi tuyaona Kongowea tuna barabarani, hakuna neno, acha sisi tuyaone vibandani. Wewe ishi vizuri kula, lakini hata peponi kuna matunda yaitwa zakum ya kusubiri. Kunywa kinywaji unatakacho kunywa, lakini peponi pia wasubiriwa, na kuna maji kule ya hamim, maji ya moto kusubiri. Kwa hivyo mitihani unayopitia, usikubali mitihani hiyo iwe ni sababu ya kukutoa wewe katika taa ya Mwenyezi Mungu, ikupeleke katika kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu wa kisawasawa, tuige mifano ya masahaba. Kilichofanya Uislamu usimame mpaka leo na kina Abu Jahal wainushe mikono ni kwa sababu kadri wanavyowaadhibu Waislamu ndo kadri wanavyoona wazidi kuwa na imani. Kila wakiwatia mbati, wakiwachoma, waja waona ndo wanzidi kuwa na imani, kana kwamba zile adhabu, ile vikoto wanavyokula, kupigwa, kuuliwa baadhi yao, kana kwamba ile kwao ndo kama morali yani. Waislamu hata wanakuambia endeleeni, ndo matutia imani. Kwa hivyo Muislamu ukipitia mitihani, ataka ni uichukue mitihani yako kama challenge, kwamba ni mtihani tu, lakini mtihani nikiushinda hapa naingia wapi? Katika pepo. Usisikilize kalamu nas, maneno ya watu kukwambia njoo huku, acha mambo ya msikitini, msikitini. Utakubali vipi uwa ustadhi? Na sijui mimi Tasema sijui ndugu yangu atasema vipi, hasa hasa sisi vijana wadogo ambao kwamba twakulia katika masala ya haya ya dawa nini, tupata challenge kama hizo. Mtu akwambia yani wewe Abdisalaam, yani mambo yote wewe si usoma skuli, wewe maliza form 4 unkwenda college unsoma, yani ukaamua tu ustadhi, yani kazi zote. Yuwasahau ya kwamba mimi na baadhi ya vijana wenzangu ambao kwamba tumechagua kuketi huku tulipata jumbe kama hizi katika Al-Qur'anul Karim kwamba wamal hayatud dunya illa almataa, maisha dunia ni kidogo. Tunataka tuteseke hapa duniani tutegemee hizo hizo pesa za Alhamisi, sio Ustadh Abdul? Lakini ndani ya pepo sisi ni wale bora, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, khairukum khairukum linnas, khairukum anfa'uhum linnas. Kwa hiyo wapata watu wakwambia toka huku utakuwaje ustadhi wewe? Cho huku kuna klabu fulani pale ataka wafanyikazi pale nini mshahara 30,000. Kiangalia pengine mshahara wako kazi unaofanya 5,000 tu. Ikawa yale matatizo unaopitia na yale maneno ya watu utakayosikiza ya kutoe mahali ambapo kwamba wamridhisha Mwenyezi Mungu, kile kile kidogo unachokipata ikawa chamfurahisha Mwenyezi Mungu, ukajipeleka katika kingi kikakufurahisha wewe na kikamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapa, ningeomba kutoka kwenu nyinyi tukome kwa dhiki ya wakati. Watu wamefunga saumu nazo hizi ndo taimu zake, sitaki kuwachosha kabisa. Nataka tuketi tupumzike, tutumie nyakati kama hizi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba dua ya mwenye kufunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina hijabu, haizuilii. Kwa hivyo tutumie hizi nyakati zilizobakia kusoma Al-Qur'anul Karim, tulete uradi, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumueleze dhiki zetu, tumuombe pepo. Tusiketi masikani, tusitoke hapo keti masikani. Keti msikitini, soma Qur'ani, leta dua zako, muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umuombe akutie katika pepo yake insha Allah. Tutakoma kufikia hapa. Wiki ijayo tukija tutaendelea kipande tulichobakia, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa subra katika mitihani tunayopitia, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe kutokamana na moto wa Jahannam, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee hivyo hivyo kutuonea huruma na kuturuzuku na tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.